Sana mtazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Sibuka TV, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Asante kwa kuwepo tena katika kutazama chombo chetu hiki cha TV, na mimi nabarikiwa mno na kutiwa moyo na kazi njema wanayoifanya ndugu zetu wa kituo cha huduma hii kwa ajili ya matangazo, ili tuweze kuyasikia kutoka kona zote za nchi mpaka nje ya nchi. Mungu awabariki sana watangazaji wetu na wanaosimamia shughuli nzima ya TV yetu ya Sibuka. Mungu awabariki mno. Na siku ya leo tena nina maneno yale yale kuhusiana na tabia za kiungu. Naomba sasa tuombe tunapokwenda kujifunza maneno haya ya Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru mno kwa ajili ya wakati huu wa kipekee na wa ajabu wa usiku wa leo. Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho ya tabia za kiungu. Roho Mtakatifu, naomba sana sana kanijalie neema nikaweze kunena kwa ujasiri wote na kwa Roho Mtakatifu wako mwema, ili kwamba watu wako wakapokee kitu kitakachoinua na kuyajenga maisha yao katika kipindi hicho wanachoishi katika uso wa dunia, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, tumekuwa na mfululizo wa masomo yanayohusu kuwa na tabia za kiungu, kuwa na tabia za kiungu, na tumekuwa na mfululizo sasa katika wiki kama nne sasa, hii wiki ya nne tukiendelea kujifunza hizi tabia. Na wakati tulipoanza nilisema hivi kwa wale wasikilizaji wapya na hata kwa wale ambao wamekuwa wakinisikiliza kwa muda mrefu, kuwakumbusha tena, nilisema kwamba ziko aina tatu za tabia. Kuna tabia inaitwa tabia ya asili ambayo maandiko yanasema hayo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Inazungumza habari ya tabia za asili, mtu mwenye tabia za asili. Tabia za asili maana yake ni mtu yule ambaye hajawahi kukutana na Mungu akaokoka. Kwa hiyo anaishi maisha yale ya kawaida ya asili, na inaitwa tabia ya asili. Na maisha hayo ni maisha tunayaweza kuyaona barabarani kwa watu wengi, kwamba wanaishi maisha bila wokovu, wanaishi maisha bila kuwa na Mungu, wanaishi maisha ya kidunia kabisa. Tunaweza tukaita tabia za asili kuishi maisha ya kidunia, ya kiulimwengu, na kuvutwa katika kutembea katika maisha hayo. Lakini kuna aina ya pili ya tabia ambayo zinaitwa tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini ni tabia za watu ambao inawezekana aliokoka akampa Yesu maisha yake, lakini kwa sababu ameshindwa kuzamia kabisa kwa Mungu akabaki kuwa mtu wa katikati hapo, na sasa tabia zake zinaanza kuwa tabia za mwilini. Anakuwa na maisha ambayo yanakuwa hayafanani, hayapishani sana maisha ya watu wenye tabia ile ya asili. Anakuwa na maisha fulani ya kimwilimwili. Naona sasa unaweza kukuta kuna tabia humo ndani, chuki zinaingia, uhasama unaingia, magomvi yanakuwepo, naona husuda zinakuwepo. Lakini huyu mtu anaitwa ni mtu ambaye ameokoka, amekutana na Yesu, lakini unamkuta ni mtu mwenye husuda au ana wivu au ana tamaa za aina fulani, naona, au mkali tu, gomvi, naona vitu kama hivyo vinaweza vikaonekana kwa mtu ambaye huenda alisema amemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake huko nyuma, lakini unakuta hizo tabia zinaonekana kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 kuanzia, anaeleza habari ya matendo ya mwili. Matendo ya mwili ndio mtu huyo mwenye tabia ya mwilini yataonekana hapo kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, inaonyesha juu ya matendo ya mwili ambayo mtu atakuwa nayo kama ataishi katika tabia hiyo ya aina ya pili, tabia ya mwilini. Lakini tabia ya tatu nilisema ni tabia za rohoni au tabia za kiungu, ambayo kitabu kile cha wa Petro wa kwanza wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 4, nitarudia kusoma. Anasema tena kwa hayo mmekirimiwa ahadi kubwa mno ya thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo kuna tabia za rohoni au tabia za kiungu, tabia za kiungu. Na sasa hizo tabia za kiungu ni tabia ya muhimu mno katika maisha ya mtu wa Mungu. Na kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anaeleza kwamba hizo tabia Mungu alizitengeneza tangu awali ili kwamba tupate kuenenda nazo. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari ule wa 10. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari ule wa 10 unasema hivi: maana tu kazi yake tuumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yaani kuna matendo au maisha yale ya ambayo ni tabia za rohoni. Mungu alitengeneza hizi tabia tangu mwanzoni. Mungu alipotuumba, na yeye mwenyewe ndio Mungu mwenye hiyo tabia ya rohoni, tunaita tabia za kiungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka niseme nawe kwamba unaweza ukawa una kalama, vipawa, huduma, lakini kama tabia zako hazijawa zile za kiungu, basi ujue hizo kalama na vipawa vinafunikwa au vinaharibiwa. Vinaweza vikawa havina thamani hata kwa macho ya watu wengine, na kwa sababu ya tabia ambazo unazo. Kama utakuwa unaishi na tabia za mwilini au tabia za asili, basi ujue zitaharibu kile kipawa na ile huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha ya mtu ni kuhakikisha unaishi katika tabia za kiungu, na ujue pia kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu ya vipawa, hatuendi mbinguni kwa sababu ya huduma. Unaweza kuwa na huduma yoyote, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa mtume. Hayo majina yote hayawezi kukufanya ukaimuona Mungu, isipokuwa ni pale utakapokuwa na maisha yale ambayo ni tabia za kiungu, kaishi katika maisha ya tabia za kiungu. Ndio maana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, anasema kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Anasema siku ile watatokea watu wakisema, nilifanya miujiza kwa jina lako la kutoa unabii, lakini nitasema siwajui ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba sio vibaya kuwa na huduma, si vibaya kuwa na utumishi wa namna yoyote ile, ni sawa kabisa na inafaa kabisa, lakini lazima ujue kwamba bila kuwa na maisha ya tabia za kiungu hautaingia mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu kabisa katika maisha yako uhakikishe unatafuta kwa bidii, kwa nguvu zako zote, maisha ya tabia za kiungu, uishi katika maisha ya tabia za kiungu. Kwa hiyo siku kadhaa ambazo zimepita, katika mawiki yaliyopita, tumekuwa tukiangalia tabia moja moja ambayo Mungu anataka tuenende katika hizo tabia.
Na tulianza kwanza kuangalia tabia ya unyenyekevu, tabia ya utakatifu kabisa. Ya kwanza ilikuwa tabia ya utakatifu. Tukasema tabia hii ni tabia ya Mungu. Mungu ni mtakatifu na anatutaka sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu na ndivyo Mungu alivyo, na anatutaka sisi watoto wake ambao ametuzaa mara ya pili kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo tuishi katika maisha hayo matakatifu. Lakini tukaangalia pia tabia ya pili, tukaona tabia ya unyenyekevu. Tukaona tabia ya unyenyekevu pia ni tabia ya Mungu, na hata Yesu mwenyewe alisema njooni kwangu, katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 akasema, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya Mungu, tabia ya Yesu, tabia ya unyenyekevu. Tukapita kuangalia hiyo tabia na tukaona kinyume cha tabia ya unyenyekevu ni kiburi, na tukaanza kuona mtu mwenye tabia ya kiburi atakuwaje, yukoje. Tulipitia tukaona vitu hivyo vingi katika wakati ule. Mungu akubariki sana. Tukaona pia tabia nyingine siku zilipokwenda, tukaangalia tabia inaitwa tabia ya uvumilivu. Tumepita kuangalia tabia ya uvumilivu na tukaangalia mtu mvumilivu yukoje na maisha ya mtu mvumilivu na uvumilivu na thamani ya uvumilivu, na uvumilivu pia unamfanya mtu abaki katika sura ya Mungu katika maisha yake, kwa sababu tunapita katika dunia hii ambayo watu wa Mungu hawatakiwi sana na hawana nafasi sana kwa maisha ya watu wa mataifa. Ukishaokoka basi watu wengine wa mataifa wasiomtaka Mungu utakuwa kama kwao kwazo, na utatengenezewa kila aina ya zengwe, kila aina ya matatizo, na utateswa tu, utaumizwa tu. Lakini na sio hiyo tu, lakini kwenye familia vile vile unaweza ukakuta kwenye familia, si kwamba umeoa malaika au kwamba umeolewa na malaika. Huyo ni mwanadamu ambaye amekuoa au ambaye umemuoa. Sasa kuna vitu ambavyo ndani yake anavyo, inaitwa weakness, udhaifu fulani ambao unaweza kuwa kwazo kwako, lakini unatakiwa kuwa mtu mvumilivu. Unapoona ndoa zinaendelea leo, watu wanaishi miaka mingi, wanaishi ni kwa sababu wanavumiliana. Kuna namna fulani ya kumvumilia ndugu yako. Bila uvumilivu huwezi kuishi na mtu yoyote yule. Mtu yoyote yule ana namna ya weakness yake, ana udhaifu wake. Lakini unapokuwa mvumilivu na unapokuwa na tabia hii, mtaishi kwa amani, mtakaa vizuri katika nyumba yenu. Na hata katika maisha ya kawaida tu, katika kazi, katika huduma, tunatofautiana katika tabia, katika hali ya udhaifu, weakness. Mwingine ni mpole, mwingine ana namna hii, mwingine ni mwongeaji, mwingine hivi. Kwa lazima ufahamu, unapaswa kuwa mvumilivu. Sasa usiku wa leo ninataka tuangalie tabia nyingine inaitwa tabia ya ujasiri. Inaitwa tabia ya ujasiri. Tabia ya ujasiri. Katika kitabu cha Mithali sura ya 28. Kitabu cha Mithali sura ya 28 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza unasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Hii ni tabia ya muhimu sana, na maandiko yanaeleza wazi kuwa hii ni tabia ya wacha Mungu. Ndio maana nasema wenye haki ni wajasiri kama simba, kwamba wacha Mungu wanapaswa kuwa na tabia ya ujasiri, tabia ya ujasiri. Na kama ambavyo katika mafundisho yangu nimekuwa nikiangalia kinyume cha tabia za kimungu mara zote, ili upate kujua hii tabia kwa undani sana, basi unatakiwa kuangalia kinyume chake cha tabia hii. Sasa kinyume cha tabia ya ujasiri ni woga au hofu. Woga au hofu. Woga ni kinyume cha ujasiri, hofu ni kinyume cha ujasiri. Sasa kabla sijaangalia kwa ndani juu ya woga, alafu baadaye tuangalie ujasiri kwa ujumla wake, na ninafikiri kwamba Bwana kama atatujalia, inawezekana tabia hii nikachukua vipindi viwili. Tutaangalia leo na pia tutaangalia katika wiki inayofuata, kwa sababu ya urefu kidogo wa somo hili la tabia ya ujasiri. Sasa tunaangalia woga au hofu. Woga au hofu ni kinyume cha ujasiri, na tumeona hapa anasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Ni wajasiri kama simba. Sababu za uoga au hofu zinaweza kuwa nyingi nyingi sana, lakini mimi nitazungumza sababu mbili kubwa, hasa kwa mtu ambaye anasema anampenda Mungu na ameokoka na ana safari ya kwenda mbinguni, lakini mtu huyu kashangaa kwamba ana hofu, ana woga, lakini ni mtu ambaye amekiri Yesu kuwa ni Bwana. Kwa nini mtu huyu anakuwa na hofu, anakuwa na woga, na wakati maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba? Ziko sababu mbili ambazo ninaziangalia hapa leo. Sababu ya kwanza ni kushindwa kuamini mapenzi ya makamilifu ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ni kushindwa kuamini mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili ya maisha yako au kwa ajili ya maisha yetu. Unaposhindwa kuamini mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu, hii inaweza kukufanya ukawa mwoga, ukaishi kwa hofu, ukaishi kwa woga, ukaishi kwa mashaka, ukaishi kwa hofu. Lakini kitabu cha Hesabu sura ile ya 14, kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 unasema hivyo. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Naona nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Naona Mungu anazungumza hapa, anazungumza na Musa, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Japokuwa nimefanya ishara nyingi. Naona nimefanya ishara nyingi, nimefanya ishara kubwa, lakini watu hawa bado ni watu wenye hofu. Naona. Na kwa nini Mungu alisema haya? Tunaposoma maandiko haya yanazungumza wazi kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba amewatoa Misri na kwamba anakwenda kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Mungu alisema nitawatoa kwa mkono wangu hodari, na watoa Misri na wapeleka Kanaani. Halafu Mungu akafanya muujiza, akawatoa kwa mkono wenye nguvu mbele ya Farao, pamoja na umaarufu wa Farao, pamoja na silaha za Farao, pamoja na jeshi la Farao, lakini Mungu aliwatoa wana wa Israeli. Halafu jeshi lote la Farao alizamisha kwenye bahari ya Shamu, wakazama. Na macho ya hawa watu waliona kitendo kikubwa Mungu amekifanya. Ameona jinsi Mungu amewaingiza kwenye bahari, akiyakausha maji ya bahari na kufanya njia katikati ya bahari, na watu hawa wakapita. Sasa wamevuka bahari na wameendelea na safari, na baadaye wanatuma wapelelezi kwenda katika nchi ya Kanaani, kwenda kupeleleza nchi na kujua hali ya kule ikoje ambako Mungu amesema atawapeleka.
Maandiko yanasema hivi kwamba waliporudi wale wapelelezi wakawaambia kwamba kule kuna watu warefu, kuna watu wakubwa, kuna watu wanatisha na miji yao ni mikubwa. Naona kwa maneno tu hayo wakasahau kwamba Mungu ndiye aliyesema atawapeleka Kanani. Wakasahau kwamba Mungu ndiye aliyetenda miujiza mikubwa kwa mkono wenye nguvu juu ya Farao ambaye alikuwa anawatesa kwa miaka mingi na mwenye jeshi kubwa zaidi na alikuwa maarufu zaidi katika uwezo wa kivita. Lakini Mungu aliwatoa, na Mungu sasa ndiye amewaahidi atawafikisha katika nchi ya Kanani. Sasa wao wakasahau mapenzi makamilifu ya Mungu juu ya maisha yao, kwamba Mungu amesema atawafikisha mahali fulani, lazima walitakiwa kuendelea kuamini. Kwa hiyo kuto kuamini mapenzi makamilifu ya Mungu juu ya maisha yako ndio kutakusababisha kuingia na hofu. Unaona, kuingia na hofu. Kwa hiyo hofu hii inaweza ikatokana na kutokuamini mapenzi makamilifu. Kama ungeamini, kama utajua kwamba ni Mungu ametamka, unasema hata iweje, hata kama nchi itapasuka, hata kama itatokeaje, lakini lazima nitakwenda kutimia kitu hiki. Ni kama vile ambavyo Ibrahimu alipoambiwa mtoe mwanao ili awe sadaka. Maandiko yanasema Ibrahimu alikuwa jasiri kabisa wa kumtoa Isaka. Maandiko yanasema kwa sababu Ibrahimu aliamini kwamba hata kama atamtoa sadaka Isaka, Mungu anaweza kumfufua tena katika wafu ili ampate, kwa sababu Mungu alimwambia utakuwa taifa kubwa na nitakubariki, na katika viuno vyako ndiko atakakotokea mtoto atakayekuwa mrithi na atakayetawala na atakayesababisha watu wengine kuzaliwa kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kwamba mtoe sasa, alikuwa na ujasiri kwenye moyo wake kwamba hata kama namtoa, lakini Mungu huyu aliyeniahidi, aliyesema atamfufua, atamrudisha kwangu tena ili atimize kile ambacho amesema. Kwa hiyo kushindwa kuamini mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu huko kunasababisha hofu itokee na kupoteza ujasiri na kupoteza uhodari. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kusababisha hofu, woga, ni kumtazama mtu au kitu na kujilinganisha na wewe badala ya kumlinganisha na Mungu mkuu. Narudia tena, hofu, woga unaweza kumpata mtu kwa sababu anapotazama kitu au mtu halafu anapojilinganisha na yeye kama alivyo, hiyo itamsababisha aingie hofu. Lakini kama atamtazama kile kitu au mtu na akamlinganisha na Mungu mkuu ambaye anamtambua, hofu inaondoka. Kwa hiyo hofu inakuja tu tunapomtazama mtu na kujilinganisha na sisi tulivyo au na kitu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10, Biblia inasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Naona hofu imewaingia kwa sababu huyu mtu alionekana mrefu, na walipokuwa wanasema urefu wake, wakasema, wakautaja urefu wake Ilionekana ni mtu alikuwa mrefu sana, na alikuwa mtu mkubwa, na alikuwa mtu mwenye kilo nyingi, na alikuwa mtu ambaye alikuwa imezungumzwa kwamba alikuwa mpiganaji wa vita tangu ujana wake. Lakini pia walipojilinganisha na yule mtu, urefu wake, ukubwa wake na sifa zake, maandiko yanasema hawa wana wa Israeli pamoja na Sauli wakaogopa sana. Kilichosababisha waogope, walimtazama yule mtu, wakauangalia ukubwa wake, wakaangalia urefu wake, wakajilinganisha na wao, hofu ikawaingia. Unapotazama mtu halafu ukajilinganisha na wewe, hofu itakuingia. Na kitabu cha Mithali kinasema wazi, kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 25. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 25 nasema, kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Sasa unapomtazama mtu alivyo na sifa yake na hali yake, maumbile yake, itakufanya uingie kwenye hofu. Na unapomwogopa mtu, kwa nini? Sasa maandiko yanasema tayari unakuwa umeingia kwenye mtego. Lakini kama macho yako yatamtazama Bwana, kama vile ambavyo Daudi, wakati wale watu walimtazama mtu akajilinganisha na wao, Daudi alimtazama Goliath akamlinganisha na Mungu wake. Akamwona Goliath ni mtu mdogo mno akimlinganisha na Mungu. Ndio maana Daudi aliona kwamba huyu hata wala haina sababu ya kumpambana naye kwa kutumia mishale wala mikuki wala bunduki. Huyu akasema, kwa namna ambavyo namjua Mungu, ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, na huyu amemtukana Mungu na majeshi ya Mungu, sasa huyu anapaswa tu kupigwa na kijiwe kama ndege. Naona kwa nini macho ya Daudi yalimwangalia huyu Goliati, akamlinganisha na Mungu wake, akaona Goliati ni mtu mdogo sana. Unapopita katika maisha na ukawa unatazama watu na ukatazama sifa za watu na ukatazama hali ya watu, ukasikia maneno ya watu, yanaweza kukutisha yakakupa hofu. Lakini ukimtazama Mungu na hawa wanaosema, hofu inaondoka. Kwa hiyo vitu viwili hivi huwa vinasababisha hofu kutokea na ujasiri kupotea ndani ya mtu. Ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, natamani sana macho yako yamtazame Mungu. Angalia katika hali zote unazozipitia za maisha, hata kama kuna vitu vinakutisha kiasi gani, lakini mtazame Mungu, na Mungu ana nguvu zaidi ya hicho kinachokutisha, zaidi ya hicho kinachokuletea hofu. Mungu ana uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo usiku wa leo nakusihi sana ndugu yangu, Mungu akupe roho ya ujasiri ya kukabiliana na hali ambazo zinakutisha na ile hofu ikapata kuondoka katika moyo wako. Sasa ninapozungumza juu ya hofu, kabla sijafikia ujasiri, ninataka pia nikwambie aina za hofu, kwa sababu katika Biblia unaweza kukutana kuna maneno yanayozungumza hofu. Sasa unaweza ukasema mbona unazungumza hofu? Lakini kuna aina tatu za hofu. Aina tatu za hofu. Hofu ya kwanza inaitwa hofu ya kumwogopa Mungu. Katika Biblia inaitwa hofu ya kumwogopa Mungu. Hofu hii ni njema au ni hofu nzuri. Katika kitabu cha Luka sura ya 12, katika kitabu cha Luka sura ya 12 Kitabu cha Luka sura ya 12 na mstari wa 5, Biblia inasema lakini kuanzia mstari wa 4 anasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Yaani unapaswa kumwogopa Mungu. Mungu ndiye ambaye anaweza kuua, akaweza akakuondoa katika dunia hii, lakini pia baada ya kukuondoa kwenye dunia hii bado anakupeleka zaidi tena mahali panaitwa jehanamu, kutokana na namna ambavyo unaishi. Kwa hiyo anasema huyu ndiye ambaye unapaswa kumwogopa, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu kuhusu Mungu. Hofu ya kumuhusu Mungu inaitwa kwa jina lingine kumcha Mungu, kuwa mchaji, kumcha Mungu. Hofu ya Mungu, ya kumwogopa Mungu inaitwa ni kumcha Mungu kwa maneno mengine. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ni kumheshimu, kumheshimu kwa kiwango cha juu sana. Unaona? Sasa inaitwa kumwogopa Mungu, kumheshimu, kumcha. Unaona? Sasa anasema huyu ndio ambaye tunapaswa tumche, tunapaswa kumwogopa. Unaona? Na ukisoma kitabu pia cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 6, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, unaona habari ya Musa anakutana na Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema tena Mungu akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Kwa hiyo hii hofu ambayo tunazungumza hapa ni hofu inayoitwa hofu ya kumcha Mungu, kumcha Mungu, hofu ya kumheshimu Mungu. Unakuwa na heshima ya kiwango cha juu juu ya Mungu. Naona? Na hofu hii ya kumcha Mungu huwa inamfanya mtu asimtende Mungu dhambi. Huwa inasababisha au inamfanya mtu asimtende Mungu dhambi. Kitabu kile cha Mwanzo 39, Mwanzo 39 mstari wa 9, Biblia inasema huyu ni Yusufu anakutana na yule mwanamke, mke wa Potifa. Mstari wa 9 anasema hakuna mtu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizulia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Naona, nimkose Mungu. Yaani mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye anamwogopa Mungu, ataogopa kumtenda Mungu dhambi, ataogopa kutenda uovu, ataogopa kufanya uchafu, kwa sababu ndani yake ana hofu ya Mungu. Naona kama kuna mtu mwingine hana hofu ya Mungu, anaogopa watu. Waweza kashangaa mbele ya watu anaonekana mtakatifu kabisa, lakini anapokuwa nje ya watu anafanya vituko, anafanya dhambi, anafanya uchafu. Huyu hana hofu ya Mungu, huyu hamuogopi Mungu. Lakini mtu anayemwogopa Mungu, hata kama ni mahali pasiri sana, hata mahali ambako hakuna mtu anayemwona, lakini anajua yupo Mungu mwenye jicho linaloona kila mahali, na mimi namuogopa, namcha, ninampenda, namheshimu. Kwa hiyo mtu huyu hatafanya dhambi popote pale katika uso wa dunia, awe nyumbani, awe chumbani, awe gizani, awe mbali, awe safarini, kwa sababu ana hofu ya Mungu. Kwa hii ni hofu njema ambayo tunapaswa kuwa nayo katika maisha yetu, kuwa na hofu ya Mungu, kumcha Mungu. Na kitabu cha Petro kinaeleza kitu hicho.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Unaona? Kwa hiyo anapozungumza hofu hii, anazungumza ile hofu ya kumcha Mungu, kwamba unaishi maisha ya kumpenda Mungu na maisha ya kutokutenda dhambi mahali popote, mahali popote, saa yoyote, muda wowote, unakuwa na mtu unayemcha Mungu. Kwa hiyo hii ni hofu ya aina ya kwanza ambayo ni hofu njema, ni hofu ambayo unapaswa kuwa nayo. Kila mtu wa Mungu anapaswa kuwa na hofu hiyo. Lakini hofu ya pili ni hofu ya Mungu juu yetu. Yaani Mungu anatuwekea sisi, anatufunika na hofu yake ambayo inafanya watu wengine ambao hawamchi Mungu watuogope. Unaona? Yaani Mungu anaweka utisho. Ile hofu ya Mungu juu yetu inaitwa utisho wa Mungu. Mungu anaweka ndani yetu utisho. Utisho unaowafanya watu wengine watuogope. Hiyo inaitwa hofu ya Mungu juu yetu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35, kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa 5 nasema, wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Unaona, hofu ya Mungu ikawa juu ya wana wa Yakobo. Kwa hiyo sasa wale watu wengine wakawaogopa wana wa Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu ilikuwa juu yao. Unaona, kitabu cha Yoshua pia kinazungumza kitu kile kile. Kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 11 kwamba hofu ikaizunguka ile miji yote walipopata habari za matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kupitia wana wa Israeli, wakajua hawa wana Mungu mkuu mno. Kwa hiyo watu wakaogopa. Na ukisoma pia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 17 mstari wa 10 inasema juu ya mfalme ambaye mataifa waliogopa kupambana naye, waliona Mungu yuko pamoja naye, hofu yao wakawa na hofu juu ya huyu mfalme. Kwa hiyo inaitwa hofu ya Mungu. Kitabu pia cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na watu waliokuwako walikuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Watu waliwaogopa. Unaona, waliogopa walipoona mambo makuu mno Mungu akiyafanya kwa mikono ya mitume, wakaona miujiza isiyokuwa ya kawaida iliyopita akili na ufahamu wa kibinadamu, wakaona neema ya Mungu kubwa juu ya watu wale. Kwa hiyo maandiko yanasema watu wakawaadhimisha. Kuadhimisha sio kwamba waliwaogopa, walikuwa na hofu juu ya watu hao. Kwa hiyo hofu ya Mungu juu yetu, hii ni hofu ya pili ambayo unaweza kuiona katika Biblia. Lakini hofu ya tatu ni ile ambayo inaizungumza hapa, hofu ambayo inatokana na woga wa kuto kumwamini Mungu, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba unashindwa kuamini mapenzi makamilifu ya Mungu, unaangalia vitu badala ya kumwangalia Mungu, unaangalia watu na kujilinganisha na wewe, inakuletea hofu. Sasa nimekupa vitu hivi vitatu, lakini bado nazungumzia matokeo ya hofu na woga. Matokeo ya hofu na woga. Matokeo, unapokuwa na hofu kinyume cha ujasiri, kuna matokeo yake. Unaona? Tokeo la kwanza la hofu, mtu unapokuwa na hofu, tokeo la kwanza, hofu na woga inamsababisha mtu kutenda dhambi.
Hofu na woga inamsababisha mtu kutenda dhambi. Tunaweza kuona watu wawili hapa ambao walijikuta wamemtenda Mungu dhambi kwa sababu ya hofu na woga, tena kuogopa watu. Naona? Na ndio maana maandiko yanasema kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Lakini sasa hawa watu waliwaogopa watu na mwisho walimtenda Mungu dhambi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Mstari wa 24. Sikiliza maneno haya. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Unaona? Narudia tena. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Naona? Sasa dhambi, kuwa na hofu kuna kusababisha kutenda dhambi. Unaweza kuwaogopa watu ukatenda dhambi. Unaweza kumwogopa bosi wako kazini, kwa hofu ile ukatenda dhambi. Unaweza ukaogopa mkeo au mumeo au watu wengine katika mambo yako. Labda umeokoka, mwanaume anakuambia natakiwa kunywa, mimi nataka pombe, na unakwenda unachukua pombe unampa, kwa sababu tayari umeshamwogopa, na unajikuta umetenda dhambi, na unafanya mambo hayo kwa siri. Wakati mwingine hata mchungaji wako hajui, hata viongozi wako kanisani hawajui, wanaona kama wewe ni mcha Mungu mzuri, kumbe uko nyumbani unafanya vitu fulani kwa sababu ya kumwogopa mtu. Biblia inasema wazi, kumwogopa mwanadamu, kumwogopa mtu huleta mtego. Unajikuta umeingia kwenye mtego kwa sababu tu umemwogopa mtu. Wengine wamemwogopa bosi, ameokoka lakini bosi anamtaka kimahusiano. Unaona? Na wakati mwingine ni wewe ni mke wa mtu, na wakati mwingine umeokoka na mcha Mungu, lakini kwa sababu ya kumwogopa huyu mtu, basi unajikuta unatenda dhambi. Ndio maana maandiko yanasema kumwogopa mwanadamu huleta mtego. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya mno. Hofu itakuleta kwenye dhambi. Wako watu wengi wamejikuta wameanguka dhambini kwa sababu wamekuwa na hofu, wameogopa watu, wameogopa vitu, wamejikuta wameanguka dhambini. Mungu akusaidie uwe na ujasiri kusimamia imani yako kwa ujasiri. Simamia kile unachokiamini kwa ujasiri. Simamia kwa ujasiri. Vinginevyo utajikuta umeanguka dhambini. Mtu mwingine ambaye alifanya dhambi kwa sababu ya hofu ni Haruni. Haruni, Musa amepanda mlimani, amekaa siku 40. Na hawa ndugu wanakuja wanampigia kelele Haruni kwamba Musa hatujui kilichompata kule mlimani. Sasa tunaomba tutengenezee miungu itakayokwenda na sisi. Kilichotokea, Haruni alikajikuta anatenda dhambi ya kutengeneza ndama na kufanya taifa zima liabudu mungu mwingine kwa sababu ya hofu ya watu. Unaona? Akakuta Haruni amelipoteza taifa zima kwa sababu ya kuogopa watu. Kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Naona? Na kwa sababu hiyo utajikuta umefanya dhambi. Kwa hiyo nimesema matokeo ya kwanza ya hofu na woga, unajikuta unatenda dhambi. Lakini matokeo ya pili ya hofu na woga, hofu inamfanya mtu kuwa mtumwa wa kile anachokiogopa. Unapokuwa na hofu, unakuwa mtumwa wa kile unachokiogopa. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 15. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 15, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Kwa hiyo hofu husababisha na kumfanya mtu kuwa mtumwa wa kile anachokiogopa. Kwa hiyo unapokuwa unaogopa kitu fulani na unamwogopa mtu fulani, unaweza ukashangaa unakuwa mtumwa sasa. Anakuendesha anavyotaka, naona anakufanyia yoyote anayotaka, kwa sababu umemwogopa, basi anaweza kukufanya anavyofanya, anavyotaka. Nakumbuka wakati fulani nilipokuwa katika mji huu, mji wa Kongwa, na nimetoka Mpwapwa, nimeitwa na Mungu kuja Kongwa kuwa mtumishi wa Mungu huku, na nikakuta kwenye mji huu kuna watu ambao ni wachawi na wamekuwa wamebobea kwenye mambo ya uchawi na wamewafanya watu wengine wawaogope, kama vile kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume juu ya yule mchawi alifanya mji mzima umuone kama Mungu. Unaona? Kwa hiyo nilishangaa, nikawa napata taarifa hapa mjini kwamba wakati mwingine yule mchawi anaenda kwenye duka la mtu na anachukua chochote anachotaka bila kulipa, na mwenye duka ananyamaza kimya na huku anatetemeka, na huyu mtu anachukua kitu anaenda nacho. Unaona? Kwa hiyo tayari amewafanya watu kuwa watumwa wake, anafanya anachotaka, anachukua anachotaka, saa yoyote anayotaka, na hawa watu wamekuwa wakimwogopa. Unaona? Kwa hiyo kumwogopa mtu au kitu kitakufanya kuwa mtumwa. Ndio maana kile kitabu bado nasema cha Mithali 29 mstari 35 nasema kuogopa wanadamu huleta mtego, au ukiogopa kitu basi kitakufanya uwe mtumwa. Kwa hiyo hofu inaleta utumwa. Lakini kitu kingine, namba tatu, hofu au uoga unamuingiza mtu kwenye mateso yasiyo ya lazima katika maisha yake. Hofu au uoga unamuingiza mtu kwenye mateso yasiyo ya lazima katika maisha yake. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye mateso ambayo hukupaswa kuwa nayo na sio ya lazima upate hayo mateso, lakini unajikuta tu hiyo hofu inakuweka katika hali hiyo. Labda ni kuonyesha mfano mzuri tu katika kitabu cha Mwanzo, habari ya Yakobo. Yakobo alimwogopa ndugu yake Esau. Kitabu cha Mwanzo sura 32. Kitabu cha Mwanzo sura 32, na labda nitasoma maandiko kadhaa pale. Biblia inasema, nitaanzia mstari wa 3, anasema basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Sikia, wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Naona? Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akagawanya watu walio pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza atalipiga kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo akasema, ee Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia urudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa yako, nami nitakutendea mema, nami sistahili hata kidogo hizo rehema zako na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Naona Sasa hofu inamfanya mtu au kumwingiza mtu kwenye mateso yasiyokuwa na lazima. Esau ndugu yake anakuja kumlaki, lakini Yakobo anamwogopa. Sasa Esau kumbe wakati anakuja kumlaki na watu 400, na Yakobo ametuma watu kwenda kumwambia ndugu yake Esau nakuja huko. Akapewa taarifa kwamba Esau anakuja kukulaki, lakini ana jeshi la watu kama 400. Tayari hofu ikamwingia, tayari akaanza kubabaika, tayari akaanza kugawanya watu kwamba akipiga huyu atabaki hawa, ikitokea hivi itakuwa hivi. Akaanza kuweka mipango ya namna atakavyopigwa na namna atakavyojiokoa. Unaona, mwisho anaenda hata mbele za Mungu pia anaomba na kumwambia Mungu, niokoe huyu mtu namuogopa. Lakini kwa ujumla wake Esau hakuwa na mpango wa kuja kumpiga. Esau alikuwa anakuja kumlaki, na hata alipofika Esau hakufanya chochote kibaya, alimkumbatia ndugu yake na wakasalimiana vizuri, na mwisho Esau akamwacha akarudi. Lakini muda wote huo, kama ni siku 2 au siku 3, huyu bwana alikuwa kwenye mateso makubwa, mateso ya nafsi yake, hali kwamba sasa itakuwaje, maisha yangu yatakuwaje, nakwenda kuangamia, watoto wangu watakwenda kufa. Lakini kumbe huwa anasema hivi kwamba asilimia karibu 90 ya yale tunayoogopa huwa hayatokei. Wakati mwingine unaogopa, unaingia kwenye tabu, lakini hivyo vitu haviji kutokea kwako. Na kama vitatokea asilimia 10 iliyobaki, yupo Mungu akukusaidia. Unaona, yupo Mungu akukusaidia. Kwa hiyo hofu huwa inamuingiza mtu kwenye mateso yasiyo na lazima. Unaingia kwenye tabu isiyokuwa na tabu la lazima. Unaona? Hofu ya usiku, wakati mwingine unalala, unavaa hirizi, unavaa hirizi. Unakuta mtu ana hirizi mwili mzima, shingoni hirizi, kiunoni hirizi, ameweka hirizi nyingine kwenye kitanda, hirizi nyingine ameweka chini kwenye mlango. Yaani hofu, hofu, wakati hamna kitu, hamna kitu. Nimewahi kwenda kwa mtu, nikakuta mtu amepewa hirizi, anaambiwa hii hirizi ina uhai, amejifunga hirizi kiunoni. Lakini tulipokwenda tukamhubiri Injili, na alipotupatia hirizi hiyo tukaipasua, akasema msipasue jamani, italetea matatizo, maana aliambiwa ina uhai. Tulipopasua tukakuta mjusi mle ndani, mjusi tu amewekwa mle ndani. Kwanza hofu ina adhabu, na hofu itakufanya uteseke sana, utaumia bure kwa ajili ya hofu. Mungu akusaidie sana. Lakini jambo lingine, hofu inamfanya Mungu asimtumie mtu. Mungu hamtumii mtu mwenye hofu. Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye hofu, mwenye woga. Naona Mungu hafanyi kazi. Katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 7 na mstari ule wa 3. Waamuzi sura ya 7 mstari ule wa 3. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari ule wa 3. Waamuzi 7 mstari wa 3 asema, basi enenda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katikati ya mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao waliobaki, wakabaki watu 10,000. Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye hofu. Naona? Na ndio maana hata alimwambia Gideon, shujaa, shujaa. Gideon yuko mahali lakini anamwambia wewe shujaa. Maana yake amtie nguvu, lazima kwanza awe na ujasiri. Mungu hafanyi kazi na mtu mwoga, mtu mwenye hofu, mtu ambaye hana ujasiri. Mungu afanye naye kazi. Na Paulo anasema sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo, pamoja na Mungu, kwenye shamba la Mungu. Hata katika hali ya kumtumikia Mungu lazima uwe na ujasiri. Unapokosa ujasiri, Mungu hatafanya kazi pamoja na wewe.
Utumishi wako hautakuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa peke yako. Mungu anahitaji mtu mwenye ujasiri. Mungu afanye kazi na mtu mwoga. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha maisha yako unakuwa na ujasiri, kwa sababu pasipo ujasiri basi utafanya kazi peke yako, Mungu hatakutumia. Lakini jambo lingine la tano, hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, katika kitabu cha Yohana wa kwanza, katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 anasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hofu ina adhabu. Unaona? Hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu. Hata kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Unaona, katika wote watakaotumbukizwa motoni, namba moja ni waoga. Namba moja ni waoga, hata kabla ya wazinzi, hata kabla ya wachawi. Kwa hiyo uoga ni kitu cha hatari na kitu kibaya. Mungu akusaidie ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, uepukane na kitu kinachoitwa hofu katika maisha yako, kwa sababu kitakufanya ushindwe kumtumikia Mungu vizuri. Na mwisho kabisa sasa niseme hivi kwamba hofu ni roho isiyotoka kwa Mungu. Roho isiyotoka kwa Mungu. Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Roho ya uoga haikutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, nimesema na wewe kwamba somo hili ni refu, ni pana. Leo tu katika ujasiri nimezungumza kinyume cha ujasiri, hofu, uoga, na tumeona kwa undani juu ya hofu na matokeo ya hofu. Lakini wiki ijayo tutaanza kuzungumza sasa ujasiri na alama za ujasiri na utendaji katika ujasiri. Na Mungu wa mbinguni akubariki mno. Naomba tu Mungu akupe neema, uondokane na hofu, uwe mtu mwenye msimamo, uwe mtu mwenye kusimamia imani yako, uwe mtu mwenye kusimamia kweli ulionayo ya Mungu ndani ya maisha yako, hata iweje, hata kama kutatokea nini, lakini usimamie kwa ujasiri mkubwa, ili wakati wa mwisho Mungu atakupa ile neema ya kumuona Mungu. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na nataka nikuombee neema ya Mungu juu yako. Sasa naomba ufunike macho yako. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu ya ajabu na uweza wa ajabu, katika mchana wa leo, usiku wa leo, nasema nasi na mtu huyu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu amesikia vya kutosha. Naomba haya maneno aliyasikia yakafanyike kwake mabadiliko, akabadilishwe kuanzia sasa. Neema yako ikawe juu yake, Roho Mtakatifu kaseme naye, ukamponye kabisa kuanzia leo. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na hofu na uoga ambao wakati mwingine umemfanya amkosee Mungu, aende kinyume na mapenzi ya Mungu, atende dhambi. Lakini katika jina la Yesu Kristo, tangu leo weka ndani yake ujasiri mkubwa wa kusimamia imani, wa kusimamia kile ambacho anakiamini, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV. Namba zangu zinapita hapo chini ya runinga yako, unaweza ukanipigia simu na tukaongea na nikakushauri zaidi katika maisha yako. Zaidi ya yote, Mungu akusaidie. Tafuta watu wa Mungu, makanisa ya watu waliookoka ambao wanamcha Mungu kikamilifu, Uende hapo. Makanisa yetu pia ya EAGT ni makanisa ambayo yako katika nchi nzima, kila kijiji yapo. Na mimi nakushauri pia unaweza kwenda kama kanisa hilo liko karibu, uende ukatiwe moyo na kujengwa zaidi. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Bye bye.